Leo dada, ni siku ambayo nataka nikamilishe ile kazi uliyonigea. Nimefanya kwa muda mrefu sana, nikaona nisije nikakuangusha kwa sababu umenipa kazi. Nimeona bora nikamilishe ile kazi yako. Wale pale, yule pale aliyevaa kapelo, yule ndio ni Meshaki mwenyewe, mwenye kapelo nyeusi na ile t-shirt nyeusi, yule aliyekaa pale pale chini pale. Sawa? Na yule pale aliyevaa kitambaa cheusi na kitenge cha njano, yule ndio Salma mwenyewe, na wale ndio watoto wa marehemu.
Sasa mbona nasikia marehemu alikuwa ni Muislamu? Sasa ilikuwaje akazikwa Kikristo wakati yeye alikuwa ni Muislamu?
Ni kweli dadangu, yule mama alikuwa Muislamu, ila malazi baada ya kumkumba aliumwa sana, akaona bora aende kwenda kuombewa, akabadili dini, akawa Mkristo, na ndio hadi umauti unamkuta akiwa hali yeye ni Mkristo, na alivyokufa kaja kuzikwa katika dini ya Kikristo, na ndio ambayo umauti wake umemkutia akiwa katika dini hiyo.
Asante sana kwa taarifa.
Nashukuru sana dadangu, nashukuru.
Hela ushachukua kwenye mezani ya shule.
Tayari.
Ah, safi bosi.
Mwanamke.
Tupo bosi.
Baada ya nusu saa fundi atakuja kutengeneza mashine. Msiondoke.
Bosi, si mruhusu tuondoke bosi, tufanye mambo mengine.
Si fundi anakuja sasa hivi kuja kutengeneza mashine? Unaona sasa wewe nini?
Sawa, tutafanya hivyo, ndio bosi umeshaamua.
Maisha yake vipi?
Ungeturuhusu tu bosi.
Tose, sikize basi. Chukua hela ya chai basi mtakunywa.
Hapa umenena sasa. Maana njaa ilikuwa inaniuma, usiniona nimekaa kimya hapa, njaa ilikuwa inaniuma. Sina kwambia. Naona kama
Kula jero.
Bosi, hii si ya karanga hii. Ila karanga wapi bwana wewe?
Itakuwa nauli hiyo.
Kazi yenyewe kwanza unategea tu. Kazi sisi ndio tunapiga kazi, wewe unapiga kazi. Nakusikiliza.
Kabla ya yote Meshaki, ningeomba chukua kwanza hii simu. Nataka Tuwe tunawasiliana. Huwa mnafunga saa ngapi hapa?
Hapa. Saa 8:30.
Okay, sawa. Naomba basi ukitoka uweze kunibipu, mimi nitakupigia. Nataka nikuelekeze sehemu tuweze kuzungumza kwa urefu zaidi.
Ila swala lako linawezekana, lakini lipo nusu kwa nusu.
Please Mesha.
Kama nilivyokuambia, nusu kwa nusu. Usijali mdogo wangu, utasoma.
Hivi kama tunajua kama kesho mtihani.
Najua mdogo wangu utasoma, pamoja na kukatia.
Yaani mwanangu, yani mimi kila siku yani mwanangu yani sielewi, yani kila nikikicha ni zaidi ya bangi, yani sielewi kabisa.
Afu unazingua.
Na mimi ninakwambia hilo.
Juzi tutaka tumuumize mtu na kuja kumtetea ndugu yangu, namjua yule.
Afu aliniboa kweli yani. Wewe unamjua yule?
Unaona?
Sikiliza maisha haya kukaba wewe. Mdogo wangu ndio sikiliza, utarudi kwenu Kimbiji sasa hivi.
Mimi nitakuletea mjiji saluni. Usijali. Ukifunga saluni tu nakuletea.
Haya, uniletee usiniangushe.
Mama Akramu, mama wa mama, mama wa mjini.
Mesha nakukubali. Kama kuja na yapi
Kila nikija hapa lazima nikukuteni bwelele bwelele, yani mmejaa kibao.
kama kawaida.
Kama kawaida yako najua. Sema leo mama Akramu mna kitu iko hatari.
Wacha.
Sio mchezo. Yaani leo tofauti na juzi nilivyokuletea lile jagi, leo hatari yani.
Wow, wow.
Umeiona ngoma hiyo?
Kitu.
Wewe unadhani inatonyea nyingi? 120 tu. Umeona eh?
Simu nzuri.
Hatari. Sasa yaani mama kama ukikaa una chat na kwambia umejiachia namna hii. Kama nakuona vile. Unapoleta mbwembwe.
Kweli simu nzuri hapo pana taka simu kweli. 120 ushuru kidogo.
Ah, mama Akramu bwana umeanza sasa. Yaani kukupamba kote huko bado unajishusha.
Sasa kujishusha. Unajua na sasa hela yenyewe imekuwa ngumu.
Ah, ni game ya 10 basi. Ah, sio kesi, ni game tu.
Lakini leo 70,000 basi nitakupa kesho.
Kesho nije saa ngapi?
Mida kama hii ndio mida ya wateja kidogo hela inapatikana.
Fresh, nipe mzigo. Ah, pochi limenona. Zimebaki kibao wewe.
Sawa, watoto wangu wasende kula.
Mbona umeniga 90,000? Ah, 70,000 bwana.
Kuna sasa hivi. Ah,
Sema nini? Baadaye.
Poa.
Naomba nione simu.
Simu nzuri kweli.
Simu hapa kwa kuuzia sawa na bure. 100,000. Dukani 400,000 na. Basi fanya hivi. Zikipita pita kama hizi uje nichukulie hata moja.
Usijali, wewe nitakuchukulia sababu ana matatizo wewe, ndio maana kauza bei rahisi na
Hata kama matatizo kakupa sawa na bure.
Basi usijali, pita ingine nitakuchukulia.
Lakini mama kama wewe sio mwaminifu. Umeniambia unaletea jioni wakati hela unayo. Umenunua simu 70,000. 20,000 yangu tu umeshindwa kunipa.
Sasa uniamini au vipi? Na kuna kwamba ninakuletea. Una wasiwasi gani?
Basi naomba usijali, naomba. Mume wangu sasa hivi anasubiri kampikie mpaka ajue kama nilikuwa huko saluni. Nipe niende.
Haina shida bwana, wengine wana niko wala na shida.
Wewe nipe changu mama. Asante sana mamangu.
Wewe umeokoka.
Bye.
Haya. Sasa simu kwa wewe.
Mesha kimambo.
Ah, ndio. Nzima.
Nimekutafuta tokea asubuhi. Tokea nikupe ile simu mbona upatikani?
Samahani kidogo. Sikiliza Aisha. Mimi naishi na mdogo wangu anaitwa Salma. Na isitoshe leo hii amerudishwa shule kuhusu anadaiwa ada. Nimeenda nyumbani nimemkuta pale, ameniambia kuhusu anadaiwa ada. Mimi nimechukua simu nimeenda kuiuza.
Umeuza simu Meshaki? Umeuza shilingi ngapi?
Nimeuza 100,000.
100,000? Meshaki, simu ya 400,000 ndio kuuza 100,000?
Hata nitafanyaje wakati nina matatizo?
So kwani hukuniambia? Umeuza wapi hiyo simu?
Nimeuza kwa mama mmoja hapo juu anaitwa Akram, Mama Akram.
Twende tukaikomboe basi. Niko tayari mimi kulipa hiyo ada ya shule.
Poa, nisubiri kidogo.
Sawa.
Mama Akram wewe.
Swali Mesha.
Ah. Hizi sio nyingi.
Yaani Mesha.
Mimi yake mwenyewe kaniletea wazee.
Kwani kwa sio kwako?
Sio ya kwangu. Chukua hela yako.
Mesha, mbona kwa hivi?
Ah, kaletea askari mwenyewe. Kama nilivyokuambia, na hapa ndio nyumbani. Ndio nyumbani. Ndio kama kawaida yako unazijua huko.
Mambo vipi sana?
Unanifahamu kumbe?
Yeah, nakufahamu kupitia kakaako. Kanieleza kila kitu kuhusu wewe. Pole sana kwa kurudishwa shule.
Asante. Ila umesema unanifahamu, lakini mimi mbona bado sijakufahamu?
Meshaki, mwambie mdogo wako mimi ni nani.
Salma mdogo wangu, Anaitwa Aisha. Namuona kama malaika alotumwa na Mungu ambaye kuja kututolea matatizo yetu na ziki tulizokuwa nazo. Ni hivyo tu mdogo wangu.
Malaika aliyeshushwa na Mungu? Mbona kama sijakuelewa, ina maana huyu ni bosi wako?
Mwambie mdogo wako mimi ni mti yake. Salma, kama alivyokuambia kaka yako, mimi naitwa Aisha na ninakuhakikishia utasoma hadi chuo kikuu kwa gharama zangu mimi.
Kweli? Kamesha sana. Na mimi ndo.
Aisha, nitashukuru sana maana mzigo wote uliniangukia mimi. Maana mimi ndo baba na mimi ndo mama wa mtoto. Nitashukuru sana.
Ondoeni shaka, nimejitolea kuwasaidia. Basi nilikuwa naomba wote twende ATM tukaweze kuchukua pesa akalipe ada ya shule na nyingine za matumizi.
Wewe Salma, tusubiri.
Wewe tunaenda wote.
Tusubiri, mimi sina kuja nazo.
Hamna wewe tunaenda wote.
Wewe ndio anaenda kulipa ada lakini
Mimi si kaka yako, uniamini?
Huyu mwizi hata twendeni wote huyo eh.
Mimi nashukuru umeniletea sehemu kama hii, lakini next time naomba uniache nichague mwenyewe sehemu ambayo itakuwa ina hadhi ambayo inaendana na mimi.
Sawa, lakini nimekuleta hapa kutoka karibu na nyumbani. Na isitoshe nashukuru kwamba mdogo wangu umempa hela, anarudi nyumbani na hakika kesho lazima ataanza shule tena. Atarejea shule. Kila kitu kinachoniumiza kichwa kwamba fadhila ulionifadhili muda mchache, sijui nitakulipa vipi hizi fadhila.
Fadhila za nini tena? Fadhila? Mbona mambo ninayotenda kwenu unaona ni mambo madogo sana, lakini kuna mambo makubwa zaidi yanakuja endapo tu utakubali kuwa na mimi.
Hapo ndio inaponishangaza siku zote. Mimi mwenyewe pia najistukia kuwa na wewe. Mimi kama ndege tutu, siliki kwa wapenda minofu. Angalia hadhi yangu. Kwani mimi naweza kuwa na mtu kama wewe? Na isitoshe mimi navaa saizi 30 kiuno. Unanitafutia saizi 40, kwani mimi nitaiweza?
Mesha usiseme hivi, kwani sisi binadamu tumeshazoea kwamba mapenzi yanaenda na tajiri kwa tajiri, masikini kwa masikini. Achana na hiyo misemo. Mesha, mimi sikupenda.
Nyuka, kwani mimi sio mzuri?
Mesha, au mimi sio mzuri eh? Hebu naomba niangalie, au mimi silifiki kuwa na wewe eh? Eh? Mesha, au mimi sio mzuri? Naomba niangalie.
Wewe mzuri sana tena sana. Yaani katika Tanzania yetu sijamuona mwanamke mwingine kama wewe. Wewe ni mzuri sana. Kina Wema Sepetu, sijui kina Irene Uwoya, wote tupa kule. Lakini mtoto mzuri kama wewe kunipenda maskini kama mimi. Hali yangu yenyewe mkunga nikijikuna na tukaunga. Kweli mimi nitaweza kuwa na wewe?
Mesha, hebu achana na hiyo misemo bwana. Yaani mimi nimekupenda mwezi wako nimeoza.
Sawa, hilo swala linawezekana. Lakini mimi naomba, naona unipe muda kwanza nijifikirie.
Basi wacha nimwahi mdogo wangu.
Wewe mdogo wako tena?
Si karibu nyumbani.
Okay, basi malizia kinywaji.
Mdogo wangu unaona toka nitoke huko yani kitu cha nyama hiko. Au ni doko wewe?
We, mimi mama yako kuwa na adabu unajua. Kamesha kincho kamesha kincho.
Haya bwana. Nini tena na wewe? Ah, ushaanza.
Shanza hivi.
Ah, unasemaje?
Ah. Kwa sababu nikapa nikajua urudi.
Ah, wapi? Hakuna kitu kama hiko. Wewe mwenyewe unamjua Aisha nani Habiba jinsi ninavyompenda. Au hujui kama nimetoka naye mbali? Eh?
Najua ndio.
Sasa.
Alafu umenikumbusha hapo hapo. Bibi amekuja mara tatu.
Ehe.
Cheki alivyomzee.
Kasemaje? Basi nakusikiliza vizuri.
Au ni gaidi kusema.
Ah, niambie bwana.
Aya.
Kasemaje?
Kaja mara tatu. Mara kwanza kaja, kanikuta mimi nimeenda benki kule kulipa pesa. Akaja mara pili, kanikuta mimi ndo nisharudi. Tumekaa sana hapa tumepiga stori na nini, akaondoka kusubiria akamchukua. Mara tatu kaja tena. Kaja tena kakaa akasema basi akirudi mwambie aje nyumbani. Habari ndio hiyo.
Yaani na jinsi anavyonipenda yule. Yaani naweza nikamkuta kavimba ujue. Sijui nitamwambia nini leo.
Tunaambia ndio kwa Aisha.
Ah, unakosea bwana. Ah, basi ngoja nikapumzike maana nimelewa hapo unajua. Ah, huko sio mchezo, sio poa. Ngoja nikapumzike baadaye seni niende.
Lakini kamesha kwanza kaa kwanza.
Nini sasa na wewe? Ah, haya unasemaje?
Lakini kamesha, mimi serious unaipotezea potezea lakini kamesha mwangalie kwa jicho la ziada ifi Aisha.
Mimi si Aisha tena. So Aisha, mimi nijua Habiba. Ah, unakosea na wewe mdogo wangu bwana. Wewe mwenyewe si unajua jinsi tunavyopendana. Au hujui kama tumetoka mbali mimi na Habiba?
Lakini kweli
Yule sikadandia tu gari kwa mbele.
kamesha.
Ah.
Unajua Aisha katusaidia, kamesha alikuwa mengi. Kanilipia mimi ada ya shule. Ndio hivi kakaangu tunakula nyama tuna mwezi wa tatu leo ndo napika nyama. Bisha. Bisha.
Sawa kweli lakini yani kila mtu unavyomuona mbele, mbona unamwangalia sana kwa wasiwasi eh? Yaani unavyomwangalia mtu yani unamchukulia moja kwa moja, yani mimi ndo nijiingize moja kwa moja.
Kwani nikwambia moja kwa moja kamesha ki? Kwani hivi unavyomwona hivi Aisha hivi na uzuri wake jinsi alivyo kamesha ki yule mtoto kwanza akija pale kwa na kunigia. Kwanza ile siku anashuka nikajua malaika. Sikiliza sasa nikajua malaika. Nilipojua na elimu. Nikasema, ah kakaangu leo kaopoa leo.
Kumwangalia mtu wa kumtizama tu mdogo wangu.
Hamna kamesha ki yule hawezi kuwa bwana, hawezi kuwa na virusi vya ukimwi. Kwani kamesha ki? Hata ukiona kuna mwakani kwani kamesha utaenda kuvukuku. Inabidi kwanza ukapime.
Hapo ndo umeongea kweli.
Alafu sasa mimi ndo ningekuwa yeye. Singechelewa.
Kwani Aisha na Habiba unampenda nani?
Hilo swali gumu kama mwenye chips na kuku ndio chague nini? Nakula vote.
Basi mdogo wangu endelea kupika.
Haya bwana.
Karibu shikamoo.
Na jambo. Dada yako yupo?
Ndani.
Yuko ndani? Abi wangu huyo. Nyonga mkali waini la hadhiri. Mbona maneno namna hiyo?
La, nitaitoa wapi? Hivi unadhani mimi na moyo wa mti?
Sasa maneno gani hayo mpenzi wangu?
Unaweza ukaniambia sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 3:30.
Ni kweli kabisa, wala hujakosea. Ndio muda unaokujaga huku.
Sasa mpenzi, mimi leo nilikuwa na mishemishe kishenzi. Na isitoshe nilikuwa natoa matofali site hii napeleka site nyingine.
Nimeshaambiwa kila kitu kuwa wewe unalijimama na leo limekuja ofisini kwako.
Kwa nini mpenzi wangu unasikiliza maneno ya watu? Kwa nini unawapa watu pointi ya kuingia kwenye penzi letu? Mimi nakupenda bwana. Na ni kweli kuna jimama alikuja, lakini alikuwa mteja tu kama wateja wengine.
Sasa kwa nini afike pale akupointi wewe? Kwani hajaona watu wengine? Na wewe umekuwa ni muuza matofali na sio mfyatuaji, si ndio?
Nisikilize mke wangu, mimi nakupenda sana tena sana, yaani nakupenda kuliko unavyonifikiria. Na kwanza ushasema jimama, hebu angalia tape yangu afu liangalie na ulisema jimama. Nitawezaje mimi kuwa na jimama? Mimi wangu wewe tu Habiba. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ukweli ndio huo mpenzi wangu. Sina mwingine zaidi yako. Kosa nilokosa ni kuchelewa tu kurudi kutokana na mishemishe. Ni hivyo tu mpenzi wangu.
Ni kweli mimi nakupenda sana mpenzi wangu, lakini nilipoambiwa haya maneno nilikosa amani, nilishindwa hata kula na chakula kimeshaisha.
Do. What? Ina maana ujala?
Sijala ndio
Do. Pole sana. Sasa mke wangu una vidonda vya tumbo, alafu umeshindwa kula jamani. Basi twende ukale, twende tukanunue chips yule. Twende jamani.
hapo sawa, ila sasa subiri kidogo niingie ndani nikamwage mama dakika 0 tu.
Sawa, ila usimwambie kama nimekuja. Usimwambie. Kama usimwambie. Usimwambie. Wow. Ah! Umependeza namna hiyo. Ah! Kweli. Kweli nimekubali. Haya twende.
Ngoja tu niende, maana nimesubiri sana.
Hamna, msubiri dakika 2 tu anakuja sasa hivi.
No, Salma. Time is over now.
Hamna, please.
I have to go.
Please.
Baby, ulikuwa wapi? Nimekusubiri zaidi ya dakika 40 sasa.
Pole sana kwa kunisubiri. Lakini mbona hatukuwa na miadi yote mimi na wewe kama tutakutana hapa nyumbani leo usiku? Na isitoshe, kwa nini unamfuatilia mtu ambaye ana time na wewe, yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine?
Kwa hiyo kuna mwanamke ambaye unampenda, ndio maana hutaki kunipa moyo wako unayomiliki.
Sana, tena sana. Na hivi unavyoniona hivi ndio natoka kwake. Na anajua kila kitu kuhusu wewe, kwamba unataka kuwagombanisha watu wawili ambao wanapendana kwa dhati.
Meshaki, nafurahi kusikia hivyo. Maneno yako yanazidi kunipa nguvu ya kukupenda. Hata hivyo, nafurahi unavyojiamini kunieleza kwamba umetoka kwa mwanamke ambaye unampenda, si mwingine ambaye ni Habiba.
Kamesha kisamani, mimi ndo nilomwambia.
Bila kuniomba samahani mdogo wangu. Umefanya vizuri, maana atashindwa kunifuatilia tena kwa kuwa ushamwambia ukweli.
Mesha, unajidanganya. Kuwa kwako na mwanamke hakunizuii mimi kuendelea kukupenda. Kabisa.
Kweli eh?
Kabisa. Wifi yangu, nitakutumia pesa nikifika nyumbani ili ufanye matumizi yako. Sawa. Nitakupigia simu uje nyumbani.
Wewe kwa nini umemwambia kwamba nimetoka kwa Habiba?
Kamesha kunapoteza bahati.
Unapoteza bahati bila nini lile?
Kaka vipi? Mbona jana sijakuona kazini, imekuwaje tena?
Mwanangu jana si nilienda kwa Aisha, nimelala huko huko yani. Ah!
Wewe usiniambie na jana umeenda kwa Aisha umelala naye, unafanya naye mapenzi si ndio?
Tena usiku wa jana ulikuwa mtamu. Yaani ulikuwa mtamu kweli.
Eh? Kama kwa ushauri wangu tu upuuze tena utupie huko eh?
Hapana, ilikuwa hivyo. Kwa sababu nilimwambia akuonyesha wasiwasi wowote ule. Zaidi ya yeye tu kuniambia.
Hamna shida. Siku zote hizo unanizungusha, unanizungusha. Tatizo ni kupima tu. Mimi niko tayari, basi tatizo.
Sasa huyu angekuwa na ukimwi, mbona amekubali kiurahisi namna hii? Huyu atakuwa ana ukimwi. Bila shaka huyu ana ukimwi. Isije ikawa anajikosesha bahati. Ili zali la mentali. Ili zali la mentali hili. Bila shaka atakuwa ana ukimwi huyu. Na wasiwasi mbuzi kafia kwa muuza supu. Hii mbuzi kabisa kafia kwa muuza supu kabisa yani. Ngoja sasa. Ngoja. Mama, unajua bana, mimi nimeona ile swala bora tugailishe tu.
Mimi ndio.
Ili tugailishe jinsi ulivyo mama hivyo, huwezi kuwa na ukimwi. Hauwezi bwana. Nisamehe bwana kwa kukuja.
Twende.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Hatimaye nikacheza mechi bila viatu.
Ndugu yangu sijakuwa mke wa mtu, bila sababu kupiga kuta rangi ndugu yangu nenda kwa simu tena nakwambia kabisa.
Hakuna kama kitu kama hivyo kaka. Unajua alikaa akaniambia historia yake yote ya maisha yake kwamba pale alikuwa anaishi na wazazi wake. Baada ya kuishi na wazazi wake, wazazi wake walifariki. Walipofariki wazazi wake ndio wamemwachia nyumba ile urithi. Kwa hiyo pale anaishi peke yake. Mimi tu.
Sawa baba, naona nyota imeng'aa kwako baba hiyo eh.
Sio umeona mwenyewe? Yote imeng'aa ni na paa yani ile.
Naona. Naona.
Inapendeza yani sasa hivi.
Mesha, nimekuita hapa nyumbani tukiwa wawili tu, hayupo baba wala mama. Nataka kujua msimamo wako umefikia wapi, maana barua yako imekuwa kama mnyororo inanikaba, siwezi hata kumeza mate. Na ulisema kwamba tarehe 11 mwezi wa kwanza utakuja kufunga pambo, lakini mpaka sasa hivi sielewi chochote.
Stupid, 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 stupid. Hapo hapo. Kwani ina maana wazee wako hawajakwambia kwamba tarehe 11 mwezi wa kwanza nimeongeza mwezi mmoja mbele? Si kutokana na matatizo yangu mwenyewe binafsi.
Huna lolote, huwezi ukanidanganya. Nimeshaambiwa kila kitu. Umeahirisha harusi kwa ajili ya hilo limama lako eh? Mesha, mbona mwanzo hukuwa hivyo? Yaani wewe, hebu kwanza, hebu kumbuka mapenzi ya mwanzo. Umeniahidi vingapi na vingapi ulivyovitekeleza? Mbona sasa hivi sioni thamani yangu? Mbona hunionyeshi thamani yangu ni nini? Meshaki, ni kipi nilichokukosea? Yaani wewe sio wasimu, wewe ni mtu wa kwenye gari. Baba una relax kwenye gari eh? Wewe na Aisha Hujui hata mimi naishi vipi, Meshaki.
Kwa hiyo wewe unatakaje sasa?
Unaniuliza mimi natakaje? Naomba tuachane. Kwa sababu wewe hunijali, hunithamini. Mapenzi yako yote umehamishia kwa hiyo hilo liji mama lako. Mimi si unaniona mimi takataka, sijui takataka la dampo, sijui jalalani, sijui. Basi mimi na wewe basi, kila mtu afanye la kwake.
Unasema tuachane. Unataka tuachane, si ndio? Okay, fine.
Umejiachia mtoto wa kiume. Unakula chakula kama unakitafuta wewe. Dada, chukua chakula rudisha ndani.
Mbona sijamaliza kula?
Hayakuhusu. Chukua chakula rudisha ndani. Na juisi.
Aisha, mbona muda mchache tu umebadilika? Na isitoshe, mbona kipindi kile unanifuatilia na kunipenda ilikuwa haikuwa hivi?
Sikia wewe zumbukuku. Kipindi kile nakufuatilia, kuna kitu nilikuwa nakitafuta kutoka kwako. Nishakipata hicho kitu. Sio ni haja ya kupoteza muda wangu kufuatilia tena.
Ina maana kwa hiyo ulikuwa unataka unitumie, umeshamaliza kunitumia, kwa hiyo sasa hivi sina thamani kwako, si ndio?
Siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Siku zote huwezi ukampenda adui yako.
Sasa una maadili gani na mimi?
Sikiliza nikwambie, wewe pamoja na mdogo wako ninawafahamu mkiwa wadogo sana, hata bale bado
Unanijua mimi sio kweli Aisha. Unanifurahisha. Unanijua kivipi?
huna unayojua.
Okay, poa. Ndio funguo ya gari niondoke.
Naomba ufunguo wa gari. Kuna pesa ulichangia wewe kwenye hiyo gari, na kuanzia leo naomba usahau kila kitu ambacho nilikufanyia. Sahau ufunguo wa gari, sahau pesa zangu, sahau kila kitu ambacho nilikufanyia. Pia sahau kwamba kuna siku ulishakuwa na Aisha.
Marahaba mdogo wangu.
Sasa mbona
Unajua mdogo wangu, kuna vitu vingine vinajitokeza unashindwa hata kuamini.
mambo gani yanatokeza kiasi cha kwamba huwezi kuamini?
Hivi unaweza kaamini kama Aisha leo mimi ameninyima chakula?
Aisha, Akunyime chakula? Hapana, siwezi kuamini. Akunyime chakula Aisha, ataanzaje kwa mfano? Na anavyokupenda? Hapana Kamesha.
Kunaonekana kuna siri kubwa katika moyo wake. Na akuishia kwenye chakula tu. Hata funguo ya gari pia ameninyima. Na isitoshe hata pesa ameniambia hata unipa tena.
Lakini Kamesha, mtu aweze kufanya kitu Kamesha kabla ya chanzo. Umefanya nini mpaka akaamua kufanya hayo yote?
Unajua mdogo wangu, sijamfanya kitu chochote yani. Sijamfanya kitu chochote kile. Ingekuwa Habiba ni sawa, ningekubali, lakini Aisha sijamfanya kitu chochote. Nashangaa tu amebadilika ghafla. Na tena kitu kinachoniumiza kichwa, baada ya kuniambia kwamba ananifahamu mimi tangia mtoto. Ananifahamu vipi?
Aisha anatufanya sisi tukiwa wadogo. Mbona sijakuelewa Kamesha? Kivipi yani?
Haina haja ya kuumia kichwa mdogo wangu. Nitakaa nitampeleleza na nitajua kila kitu. Nitajua kila kitu kinachomsibu.
Okay. Nenda sokoni kwanza nikanunue chakula. Unajua mimi nikipumzika hapa utashangaa nimelala ndani ukakaa na njaa.
Yes, boss.
Nzuri. Habari za kutukimbia Mashaka.
Nzuri tu bosi.
Taarifa zako zote nazo Mashaka. Kwanza hongera kwa kupata zai la kupendwa bonge la jimama.
Bosi, hayo mbona yalishapitaga?
Sasa naona leo mama kutembea karibu sana, wenzao wanachapa kazi.
Haya ndo mambo yetu bosi, kama kawaida vile. Sema leo nimekuja kivingine. Yaani nimekuja nipige kazi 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 tu yani mzee mwenzangu. Ndio hivyo bosi.
Ndio Mashaka, kwangu kazi hakuna. Kibarua kimeota nyasi. Wewe umechezea kazi. Sasa jimama amesahau kabisa masuala ya kazi.
Sasa bosi, utanisaidiaje?
Nishakwambia kwangu kazi hakuna.
Lakini bosi, mbona Kinya alikaa miezi mitatu na alipokuja hapa kazi alifanya? Ni kukaa wiki mbili tu bosi.
Kinya alipopata matatizo aliomba ruhusa na kila mfanyakazi alikuwa anajua hapa. Wewe umepata jimama umejisahau kabisa. Umedharau kazi. Wewe nimeshakwambia kazi hapa hakuna, ondoka. Nafasi yako ishike jamaa hapa.
Oya wanangu we. Sio. Ah, ndio hivyo wanangu, mimi kazi sina mzee mwenzangu. Oh.
Cha msingi hii ujue. Swala la kazi niachie mimi. Ukishabahatika kama umepata kazi ukifanikiwa, yale mambo yako ajabu ajabu tena achana nayo. Unajua una mdogo anahitaji masomo. Wewe ndo mama, wewe ndo baba kwake.
Kweli. Na sasa hivi sitakuwa mzembe tena. Yaani sitakuwa mzembe tena. Sasa hivi yaani nitagagamaa. Ah! Lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa. Lipi? Si Aisha alivyoniambia.
Lipi? Au alisema kwamba anajua tokea mkiwa dogo.
Hilo na lile kuniambia kwamba anatufahamu, ana uadui gani na mimi? Hilo ndio linaniumiza kichwa. Kwa nini ana uadui na mimi? Na ametufahamu vipi sisi tokea wadogo?
Sema nini? Mimi najua vizuri mama kama wale wa mjini wanaotongoza vijana kama nyinyi, wakipata tu wanalotaka basi hawana tena thamani na wewe. Sema nini? Usifikirie sana, atakuumiza kichwa. Wewe fanya mambo yako tu baba.
Poa, sema mwanangu, sitoishia hapo. Nitakwenda na nitajua kila kitu. Lazima nijue kila kitu. Lazima hela mwanangu, leo niko vibaya sana.
Sio kama nakucheka ndugu yangu. Sio kesi nilikuwa nacho, acha tugawane tu hicho hicho. Kumbe ndio yangu nitakusaidia.
Poa. Poa, acha nikamwangalia dogo, naweza karudi shule sasa hivi.
Basi sawa. Fresh. Mwai dogo. Mimi nipo kidogo.
Mdogo wangu, leo ndo nimeamini kweli wahenga walishasema shimo liozalo halistawishi majani. Nimekubali. Hivi tangu tudhulumiwe nyumba yetu na kakake baba, mbona tumekuwa watu wa matatizo tu kila siku, kila siku tumekuwa watu wa shida. Na kuja kwake Aisha nikajua labda ndio ukombozi kwetu, lakini yeye naye amekuwa chanzo cha maisha yetu kuvurugika.
Hakuna lenye mwanzo kakaangu linakosa mwisho. Hayo yote yataisha tu. Ipo siku yataisha.
Yataisha wapi? Yataisha wapi mdogo wangu? Hata ukizikatia napo, nilipokuwa najishikiza kule kwenye kibarua, nimefukuzwa hata kazi. Leo amewekwa mtu mwingine.
Sasa kama tutaishije kakaangu? Kaka utafukuzwa kazini, kama tutaishije? Licha kuishi, mimi ndio nitaishi na njaa, nitalala ndio na njaa. Shule mimi nitasoma, nitakubali ndio sisomi nakaa nyumbani. Kamesha kikodi ya watu pa tunapolipa, tunapokaa hapa Kamesha. Tutalipaje kodi kaka, ushafukuzwa kazi? Kwa nini kila siku sisi Kamesha?
Mdogo wangu,
Lakini kwa nini kila siku sisi?
nisikilize mdogo wangu, wacha kulia, tushukuru Mungu.
Kaka Mesha kivipi? Wewe Kamesha, mbona sikuelewi sasa? Nini umekufa nini sasa?
Nimekufa mdogo wangu, nimekufa.
Nini sasa umekufa? Mimi nasikia umekufa, umekufa, umekufa nini sasa?
Nimekufa mdogo wangu. Aisha, Aisha, Aisha.
Sasa Kamesha utakuja kunidondokea mikaka kama umekufa, umekufa unakuja kama kichaa sasa useme umekufa, umekufa nini?
Aisha, Aisha. Aisha. Aisha, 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 mdogo wangu, Aisha.
Hapo hivyo unafanya mimi ndo nitaelewa sasa Aisha kafanya nini?
Mama.
Aisha sasa mimi najua kufanya nini?
Aisha.
Wewe Kamesha, wewe Kamesha.
Aisha. Aisha mdogo wangu.
Hebu kwanza.
Aisha.
Kamesha hebu kwanza niangalie sasa, niangalie sasa hivyo Aisha mimi nitaelewa vipi sasa?
Aisha mdogo wangu.
Kamesha.
Jamani. Okay, nisikilize, okay. Nimekwenda mpaka kwao, nimemkuta mfanyakazi wake, ameniambia kila kitu kwamba Aisha ameathirika. Aisha, kwani kuniambia Aisha? Kwani kuniambia?
Hata Kamesha sasa una panic. Kamesha.
Nimeathirika mdogo wangu.
Sikiliza. Kamesha kimi na mimi hujaathirika. Kamesha kapime kwanza kaka. Wewe utajuaje kama umeathirika au hujaathirika? Unamwamini mfanyakazi wake?
Kila kitu kaniambia, kila kitu. Na juzi juzi tu kuna mvulana ameenda kumlalamikia, ameenda kulalamika kwamba amemwasilisha juzi juzi tu.
Una uhakika?
Sasa mimi na mimi nimetembea naye. Sijasikiza kitosa jamani, sijasikiza kitosa.
Kamesha kwanza kapime. Kapime kwanza sasa hivi unapolia sasa ndio solution. Kapime kwanza ujue kama umeathirika au hujaathirika. Unaweza ukasema hivi afu ukaenda kule hujaathirika.
Kitosa rafiki yangu. Kitosa rafiki yangu. Kwani sikukusikiliza mimi? Kwani sikupata ushauri wako mimi?
Kamesha kibasi.
Aisha. Aisha, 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 Aisha.
Kaka nakuomba
Okay, cool down, cool down. Wacha nikapime nihakikishe. Wacha nikapime nikapime. Wacha nikapime.
Oya, kaniletee maji mwanangu.
Vipi leo mbona huwahi kurudi mama?
Wewe acha tu. Subiri uanishe koo. Woya! Woya! Woya!
Naleta mama.
Niletee maji mwanangu, nimetoka juani mwenzio. Unapenda kuangalia sizo.
Yaani wewe mama,
Nisikilize. Kuanzia leo, tarehe ya leo, huyu mwanangu futa kabisa akilini kwa maisha.
Naona mama umeshaanza visa vyako. Nimtoe akilini maisha kikivipi? Na wakati kesho kutwa wanakuja na mshenga kutoa pesa za mahali.
Najua kila kitu. Ilikuwa mwezi wa tarehe 11 mwezi wa kwanza, akaja kutuomba tumuongezee mwezi, na mwezi tuliomuongezea tarehe yake ni kesho kutwa.
Najua sasa kwa ni tatizo maisha tutafanya nini?
Nimekutana na mshenga, ameniambia kila kitu kuishi.
Alafu mama umeshaanza. Kama ni makosa ya Mesha, mbona mimi nilishamsamehe?
Hata mimi nilishamsamehe, ila kwa hili la leo hapaswi kusamehewa.
Unaweza kuniambia?
Meshaki ameathirika.
Najua. Na nilishagombana sana na Mesha juu ya hilo lijimama, lakini hakutaka kunisikiliza. Matokeo yake ndo hayo. Lakini mama, kuwa na VVU sio kufa.
Umetembea naye Meshaki.
Ndio mama, mimi nimetembea na Mesha.
Kwa hiyo umevunja makubaliano yetu, umevunja ushauri tuliokushauri sisi wazazi wako. Sikuelewi Habiba, nitamueleza nini baba yako?
Hata kama mama, nimetembea na Mesha kipindi cha nyuma na sio sasa wakati yuko na lile lijimama. Na imani kabisa mimi sina ukimwi mama.
Hapana Habiba, hapana Habiba. Leo babako akija kulisikia hili, hebu fikiria wewe unavyomfahamu baba yako alivyokuwa mkali, eh? Kwa nini watu wa siku hizi mnakuwa hamuelewi mnavyoelezwa na wazazi?
Ah, katoto chetu Mwenyezi Mungu akipenda. Nikipenda yeye mwanaume, lakini napopenda mtoto wa kiume acha.
Hai, mimi mwenyewe natamani nizae dume, lakini dua lako nalikubali. Pia mtoto yote atakayezaliwa ni sawa tu.
Jamani.
Nawe
Wewe nini? Meshaki vipi? Mbona macho mekundu, muonekano umetoka kulia muda si mrefu. Kitu gani ambacho kimekukuta eti?
tangu anakuja nimemuona hayuko kwenye hali ya kawaida. Shemu, tufahamishe na sisi tujue alikusibu.
Kitosa, shemeji yangu, yalonikuta ni makubwa sana. Tena usiombe yakukute.
Sio kukute. Meshaki. Mimi ni kama rafiki yako, upande mwingine kama mdogo wangu. Hebu nijuze basi nipate kujua, nijue nianzie wapi kukusaidia ndugu yangu.
Aisha. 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 Aisha.
Afanyaje?
Leo nimeujua ukweli wote wa Aisha kuniambukiza ukimwi kimakusudi. Oh. Aisha huyu tangu akiwa binti mdogo, akiwa anasoma pre form 5 alikuwa na virusi ambaye ameambukizwa na baba yangu mimi mzazi.
Ilikuwa kuwaje?
Sawa, nitahadithia.
Wewe Ismail. Nisikilize. Kwa nini umeamua kunifanyia ukatili wa kijinsia?
Mesha simwache bwana, mwache Mesha.
Acheni nani mniachie huko?
Unajifanya hujui, si ndio? Si kazi yako kwa uburi wa fulana na kuambukiza virusi wewe?
Nakwambia habari hizo.
Usitaki kujua nani kaniambia habari hizi. Niambie kwa nini umeniweka kwenye orodha ya watu walioathirika.
Unataka kujua? Unataka kujua?
Nataka kujua ndio.
Tega masikio yako na unisikilize kwa makini.
Baba yako alinifanya niishi mbali na mama yangu mzazi. Mama yangu aliugua sana mpaka akabadili dini, na wakati wote wa kuugua kwake sikuweza kumuuguza.
Yule pale aliyevaa kapelo, yule ndio ni Meshaki mwenyewe, mwenye kapelo nyeusi na ile t-shirt nyeusi, yule aliyekaa pale pale chini pale. Sawa? Na yule pale aliyevaa kitambaa cheusi na kitenge cha njano, yule ndio Salma mwenyewe, na wale ndio watoto wa marehemu.
Siku aliyekufa mama yangu nilikuja kwenye mazishi, na ndiyo siku ambayo niliwaona wewe na mdogo wako mkiwa mmeshakuwa wakubwa. Sababu niliondoka nyumbani baada ya kutofautiana na mama, nyie mkiwa bado wadogo. So tangu siku ile niliapa kuja kulipa kisasi, na sasa ngoja nikuambie unyama alionitendea baba yako.
Miaka 17 nyuma, wewe ukiwa na miaka 4, mdogo wako ukiwa na miaka 2.
Asante. Mimi ni binti yake na mama anayefanya kazi humu ndani. Anaitwa Bifeti au Mama Aisha.
Maisha hiyo ndio binti yake
Yes, mimi ni binti yake na mimi ndo Aisha mwenyewe.
au ndio Aisha mwenyewe?
Mm.
Asante, karibu.
Mama.
Hey. Mwanangu. Jamani. Hey. Mama.
Mama. Yaani katika siku nimekuona una furaha leo unafurahi.
Hey, sisi watoto wake jamani. Lazima nione furaha vipi?
Hey, lakini mama, sasa hivi nataka nikuongezee jina. Yaani badala ya kuita mama, naongeza na kwa mama mkwe. Kwa hiyo nakuita mama mkwe.
Subutu yako au wapi?
Ah, inawezekana mama.
Au wapi? Haiwezekani wewe. Kwanza muangalie mwanangu.
Mama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Mambo jambo.
Mama kubwa, unafanya kazi kwenye nyumba nzuri kama hii. Imependeza. Ni kama ndio mwenye nyumba huko na wanao.
Ah, ndio hivyo. Baba yako aliwekeza kwa wanawake. Mimi akaniachia na maisha kama haya. Na kazi za watu. Kazi za wilaya kama hivyo unavyoniona.
Basi mama, ishapitaga hayo. Usimseme vibaya baba. Mwache apumzike kwa amani. Mimi nipo mtoto wako, nitapambana na masomo mpaka mwisho ili nikutunze mama wangu. Na hawa watoto vipi mama, ndio bize na kazi?
Hawa watoto ndio niko nao, baba mama yao amefariki. Mimi kapika kakiacha na mwaka mmoja na huyu hapa kama ndio unavyokuona.
Nimewapenda. Wanaitwa kina nani?
Huyu wa kike anaitwa Salma na huyu wa kiume anaitwa Meshaki.
Meshaki. Meshaki namkie.
Salimia dada.
Marahaba. Salma.
Salma mwamkie dada.
Salma namkie.
Anaogopa sijui ndo anakuogopa.
Bipeti, unaona lazima itawala hapa ndani.
Marahaba.
Vipi?
Mwanangu huyo.
Oh. Ndio anaitwa ndio Aisha huyo.
Ndio Aisha huyo.
Okay.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Vipi za masomo?
Salama.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu na mimi nione kama baba yako, sawa?
Asante.
Haya, niko nje hapa napata upepo wa asili kidogo.
Haya baadaye kidogo.
Ah.
Ndio baba yako kama ulivyomsikia. Karibu mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Yaani sikutegemea wewe kama unaweza kufanya kazi kwenye nyumba kama hii.
Makazi ya Mungu tu yote hayo mwanangu.
Mama. Kweli lakini nashukuru sana mamangu kukuta kwanza kwenye mandhari haya, nikajua ni mamangu utakuwa ni baada ya kufa wewe utazofika, lakini nashukuru yani uko vile vile mpaka umezidi.
Naona mwanangu una bahati kweli. Leo tu mtoto anakuzoea hivi.
Ni heri ya Mungu tu mama.
Haya ndio mapishi ya Aisha, maana chakula kina ladha tofauti.
Yeye naona amenilisi.
Hongera. Kuhusu swala ambalo masomo liko pale pale, kwani mimi niko muda mrefu tu ambaye ni mama yako na mshahara haukizi ambaye ni mimi. Kwa hiyo ipo sababu ya kusimamia jukumu hili la wewe kusoma kwa ufaidi.
Asante sana baba, nitashukuru. Mungu akubariki.
Mama yako niko naye muda mrefu toka uhai wa marehemu baba yako. Baada ya mwaka mmoja na mke wangu pia fariki. Hata hawa watoto ambao unaowaona, yeye ndiye ambaye anayekaa nao. Ndio maana ipo jukumu kubwa ambaye la kusimamia kwamba wewe usome mpaka faulu.
Asante baba, nashukuru. Siamini kukuona na roho nzuri kiasi hiki. Mama, saidie kumshukuru.
Usijali mwanangu. Mimi na Mzee Moto tumetoka mbali. Mengi kuhusu mimi ninayajua. Na mimi nitakusaidia. Waga akitimiza gari zake.
Na kwa hilo ondoa shaka, nitalisimamia mpaka tafikia mwisho.
Nashukuru kwa kusaidia mwanangu. Nashukuru sana, Mungu atakubariki. Kuwa na furaha, kuwa na amani mwanangu.
Ndio mzee Moto anavyofanya. Kabisa kabisa amekutongoza. Yuko serious.
Yaani mama, sina amani. Ananitongoza, ananisumbua sana. Yaani kimfano tu wa huko anaenda sokoni, tumebaki peke yetu mama. Ni shida mpaka najuta.
Kweli Mzee Moto anakutaka. Inaniuma. Na vya moto Mzee Moto anakutaka. Mimi natembea mazuri.
Mama, usilie. Hayo mambo ni ya kawaida tu mama. Mimi siwezi kumkubalia. Mama anajiheshimu mama, pia anajitambua.
Najua kwamba anajitambua mwanangu. Inaniuma.
Mama, kuna nini sasa?
Inaniuma. Najua Mzee Moto. Kuwa mwathirika wa ukimwi. Hata kifo cha mkewe yeye ndio aliyosababisha kumuua mkewe kwa ukimwi. Hata
Mama, naishi na virusi. Baba yangu, nimeambukiza wewe mama, baada ya kumkuza mzee Moto mama.
Ndio mwanangu. Inaniuma. Anavyokutokomeza moto inaniuma. Nataka kukuambukiza na wewe mwanangu. Nisamehe mwanangu. Mwanangu inaniuma.
Leo nafikiri hapa ndani tuko wenyewe tu, mamako hayupo. Atakapokuwa anarudi kutoka supermarket itakuwa yote tumeshamaliza. Au unasemaje Aisha?
Wewe mzee, si nilishasema sitaki. Siko tayari kutekeleza hisia zako. Hivi mzee, unaona mimi ni binti rahisi sana ambaye unaweza ukanirubuni kwa maneno yako na nikakubali?
Aisha, mimi sikurubuni. Nia yangu mimi kutaka wewe uwe mke wangu. Si kwamba labda nipo kwa niaba ya kukuchezea tu, hapana.
Sikiza mzee mtu nikwambie. Siko tayari kupoteza kinga ya mwili wangu kwa gari. Na kama kuendelea na masomo, mamangu yupo. Tena nisikize kwa makini. Ukiendelea kunitaka, nitakufungulia mashtaka ya mauaji. Kwani mimi ameshaniambia kila kitu kuhusu wewe. Kwamba ulimuua mke wako kwa ukimwi. Sasa uishie kuniangalia. Ukiendelea segelea patakuhusu.
Aisha, mimi ndio maana nasema mama yake kamwambia kila kitu, na ndio maana anakuwa mgumu kiasi hiki. Anyway, mimi ndo mzee moto, takunguza mpaka miguu.
Siku zilisonga, mzee Moto aliacha kunifuatilia, nikajua labda amejirudi, kumbe alikuwa anasuka mpango.
Picha ya binti ni hapa. Nafikiri mmeiona. Kwa hiyo naomba ndugu zangu nifanyie kazi yangu mara moja, muda wa masaa mawili tu, sababu yule binti saa 9 anakuwa anatoka. Kwa hiyo ninachokiomba ifanyike kazi yangu ipasavyo, sawa?
Okay. Mzee, mimi nadhani kazi yako tunaifanya kama ambavyo tulivyokubaliana. Na make sure asilimia yetu 15. Sawa? Unaiwasilisha benki ndani ya masaa mawili.
Hilo halina tatizo, hilo halina tatizo kabisa, hata sasa hivi haina shida.
Kama hilo halina shida, na sisi kazi tutaitekeleza.
Basi haina basi
It's okay. Professional.
Cha kumalizia, huwa tupende ubabaishaji.
naam, Ubabaishaji hakuna, hakuna kwa upande wangu.
Naitwa Mkumbi. Okay, sio mbaya. Nimekuwa nimefuatilia tangu day one unaanza kusoma kwa form 5 na nafahamu mengi kuhusu wewe. Najua wapi unaishi. Of course najua everything ambapo unafanya. Labda niseme kitu kimoja. Nilikuwa very busy na kazi. Leo nimekuwa free nikasema nije shuleni kwako nikuchukue ili tuweze kuzungumza mengi zaidi. Karibu sana.
Asante, lakini nashukuru. Mimi niko na rafiki yangu lakini tutatembea tu.
Haina shida, tunaenda naye tu, tunaenda naye.
Sikuamka tena mpaka siku ya pili. Kumbe baba yako alikuwa amenifanyia ukatili na kuniambukiza VVU.
Moto unaniona mimi?
Hivi ni nani aliyokuambia kwamba mwathirika wa ukimwi kwamba tayari umeshapoteza hayo ambayo una mbele yake? Mimi unavyoniona ninavyo virusi vya ukimwi takriban miaka 15 na bado na afya yangu. Kwa hiyo hilo usiwe na wasiwasi nalo.
Moto umepita maisha yangu, lazima ndoto zangu zote mzee moja.
Hapana, sijawa picha mbaya ya maisha yako. Ndio kwanza kama ni nyota imeanza kung'aa, kwa sababu mimi si kwamba nimekurupuka, nina malengo makubwa juu yako wewe. Kwa hiyo hilo usiwe na wasiwasi nalo, na halafu pia vile vile ninachokuomba usije ukamwambia mama yako kwa hili ambayo tumelitenda sasa. Na utakapokuwa unamwambia mama yako, basi jua kabisa umepoteza kila kitu. Nafikiri umenielewa. Hicho ndio ninachokuomba.
Sana wewe mzee. Umemuua mke wako. Nimekupiga mama yangu. Hatimaye kamuumiza baba yangu. Leo ni mzee tunaniona mimi. Sikubali. Lazima nitalipa kwa hili.
Mimi nimeshakwambia mimi sina malengo mabaya na wewe. Na kusudio kwamba mimi nimeangalia ni nani ambaye wa kuweza kuzishika mali hizi na sina mtu ambaye kuzisimamia zaidi ya kwako wewe. Kwa hiyo ninachokuomba usiwe unakaa na mawazo. Hii si dawa kwako. Na pia narudia kauli kwamba nakuomba usije ukamwambia mama yako. Nafikiri umenielewa. Kwa kumwambia mama yako basi wewe umepoteza kila kitu.
Baba yako ndio alioanza kufa. Mama yangu aliwalea kwa shida sana baada ya babako mdogo kumiliki mali zote. Mama yangu alikuwa hataki kuniona kwa kuwa alijua nimevunja ahadi kwa kutembea na mzee Moto kwa tamaa ya pesa.
Wana baba yangu wote mashetani. Kwa nini kosa lake yeye unihukumu mimi? Na isitoshe nitatumia vipi gharama za kujitibia ugonjwa hili wakati sina kitu? Mimi maskini, sina pesa, sina nini. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi Aisha? Mimi najua tamaa zangu ndizo zilizonipoza, ukosefu wangu wa hela, kwa vile sina pesa. Huu maskini ndio ulioniponza. Lakini sawa, okay, kwa lile ulilofanya Mungu atakulipia.
Eh bwana, yaani baba yako ndio alifanya matendo yote haya. Du! Kweli jina lake limeendana na uhalisia wa vitendo vyake alivyofanya mzee Moto. Na kweli ameunguza. Mesha, usimlaumu sana Aisha, japokuwa kutenda kosa si kurudia kosa.
Ina maana Aisha hakufikiria vizuri wakati anafanya hilo jambo, hata kama baba yako alikuwa ni chanzo cha kifo cha mkewe, baba na mama yako, lakini haikupaswa alipize kisasi kwako, ila kwa kuwa imeshatokea basi vumilia na hali yako, uishi miaka mingi basi.
Nitaishi wakati nishaathirika?
Mesha,
Nitaishi vipi mimi?
vipo vya misaada kwa watu wenyewe mliathirika.
Hapana shemeji yangu.
Mesha, sawa, vitu misaada vipo kwa watu wenyewe mliathirika, mnasaidiwa huduma zote mnazipata. Umesikia? Usiwe na wasiwasi. Hata mimi pia rafiki yako nipo, nitakusaidia rafiki yangu Mesha.
Ndugu wangu, ndugu wangu nisabuaje mimi nitasikilizaje? Ndugu wangu nisabuaje nitasikilizaje mimi?
Mesha, kuathirika sio kufa ndugu yangu. Maisha yataendelea kama zamani, sawa? Rudisha moyo wako nyuma Mesha, sawa? Mesha.
Unajua mdogo wangu, bwana, ushauri wa dokta ni mzuri sana. Yaani dokta aliniambia fanya mazoezi, kula vizuri. Basi. Unaona? Yaani nitoka nifanya mazoezi, unaona sasa hivi mwili wangu mwenyewe ninavyokubali, yaani ile. Yaani mimi mwenyewe sasa hivi najiona fresh kabisa.
Nakuona hata mimi.
Umeona? Kwa hiyo sina mawazo tena yani. Kuhusu wewe sasa hivi yani utasoma kila kitu na sasa unaendelea na masomo yako.
Mwenyewe natoka nafanya kwa kakaangu na mawili. Kwanza sasa hivi kabisa ushasahau kama una.
Umeona? Kama alivyosema yani dokta. Umeona? Yaani ile tizi yani sasa najisikia fresh kabisa.
Ungeanza na salamu na Yesu ungeniongezea chochote.
Yako mimi namsaidia. Nataka kujua umekuja kufanya nini.
Kilichonileta hapa ni kuomba msamaha kwa yote nilokutendea. Nihisi ni mkosefu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata ninapokaa sina raha kabisa, sili, silali, yaani sipati usingizi kabisa. Meshaki, please, naomba unisamehe kwa yote nilokutendea. Nimetenda makosa makubwa sana. Nimetembea na vijana wengi, nimewaambukiza ukimwi vijana wengi. Najisikia vibaya. Naomba unisamehe Meshaki. Pia lazima ukumbuke maisha niloishi, baba yako ndio alioniwezesha mali zote ninazomiliki.
Aisha, katika ahadi zangu nilizokuahidi, hii ni ahadi yangu ambayo ya mwisho mwisho kwako, na ukabidhi nyumba. Na pia vile vile humu ndani mama yako na watoto wangu na sisi sote tunaishi humu ndani. Baada ya wiki moja tutahama sote, tutaenda kuweka kwenye nyumba nyingine ambazo zilizopo, ili na wewe uwe na uhuru. Na baadaye nitampigia mwanasheria wangu tuje kuandikishiana mikataba na nini, nikukabidhi rasmi ili uwe na uhuru hapa ndani. Hata endapo mimi nitakuwa nahitaji kuja hapa, niwe na uhuru na wewe. Najua pia vile vile na kaka yangu mkorofi sana, lakini hilo usijali, utajua nini cha kukabiliana naye. Na pia vile vile maana ya kumaliza ahadi zangu nilizokuahidi ni kwa sababu nisije nikafumba macho kabla zile ahadi bado sijamaliza kwako.
Mzee Moto, kovu uliloweka katika mwili wangu halitaweza kufutika, lakini nafarijika kwa kuona kwamba umezitimiza ahadi zako zote ambazo ulizokuwa umeniahidi. Asante sana.
Usijali.
Baba yako aliambukiza VVU, nami nikakuambukiza wewe. Alinipa maisha mazuri, na mimi nakupa maisha mazuri.
Sijajua labda sera yako ni ipi. Umekuja kufanyeje? Hilo ndo swala la msingi.
Nawaomba twende tukaishi nyumbani kwangu.
Tu kiurahisi urahisi uende huko ukaniongezea virusi, si ndio? Maana hivi ulivyoniambukiza unaviona ni vidogo, si ndio hivyo?
No, maisha sio hivyo. Nataka tukaishi kama familia. Tukienda kuishi kule hakuna mapenzi tena. Sisi tutakuwa ndugu. Lazima ukumbuke sana atakwenda, anahitaji kwenda chuo kikuu. Na nilimwahidi. Nawaomba jamani.
Kamesha, naomba msamehe. Binadamu tumeumbwa kukosea. Msamehe 7 mara 70 kakaangu. Leo kwake, kesho Kamesha kikwako. Uijui kesho yako kakaangu itakuwaje? Mtu Kamesha ikaja hadi hapa, ujue katubu na kalijua kosa lake. Naomba kakaangu.
Nimekusamehe. Nimekusamehe.
Mimi pia nimekusamehe.
Nawashukuru sana.